Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nataka niwahimize wakulima, wafugaji na wavuvi, hakikisheni baada ya kuvuna mazao haya tuyaongezee thamani kupitia usindikaji na ubunifu wa uhifadhi badala ya kuuza kama yalivyo. Ukiongeza thamani na kipato kinakuwa kikubwa zaidi na kinaimarisha usalama wa chakula. Unaweza kuhifadhi kisiharibike. Nimeona pia baadhi ya vyakula pale kwenye mabanda kadhaa wamevuna mahindi lakini wamesaga umekuwa unga. Unauhifadhi unga, umeongeza thamani. Wale wanaosaga samaki, minofu ya samaki, wametengeneza minofu vizuri kabisa inahifadhiwa badala ya kumtuza samaki mzima ambaye ana matumbo na maeneo ambayo yanaanza kuoza mapema. Ni lazima sasa tulinde mazingira yetu sote kwa pamoja, kwa maana ya kutunza ardhi itakayokuwa inazalisha chakula. Uharibifu wa ardhi kwa kuchoma moto bila sababu lazima tukemee. Ukataji miti holela, tunakosa mvua, lazima tukemee. Uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutishia ukame lazima tukemee. Na wataka wananchi wote, vijana, kuwa mstari wa mbele katika kulinda mazingira na kuhimiza matumizi ya teknolojia rafiki kwa mazingira tulionayo. Kwa sekta nzima ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo, kwanza mjue kwamba Tanzania inategemea kilimo kuwa ndio mkombozi wetu. Na kilimo mbali ya uzalishaji wa chakula, lakini pia ni ajira. Napenda kuwasihi vijana nchini mjikite zaidi katika kilimo, ufugaji, uvuvi na uwe wa kisasa. Serikali imeweka mazingira mazuri kwa sasa hivi kupata mikopo kuanzilisha mashamba, kupata mbegu na kuanza kulima shamba. Lakini ruzuku kwa taasisi ambazo zinapewa ruzuku na huduma za ugani zinapikishwa mpaka vijijini. Tunahakikisha maafisa ugani wanakuwepo. Lengo ni kukuwezesha wewe mwananchi kushiriki kwenye kilimo, mifugo na uvuvi kwa tija na kukuletea manufaa. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kwa sasa kutoka tani milioni 18 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 2020, sasa hivi tunazalisha tani milioni 22, huku kiwango cha utoshelevu wa chakula ndani ya nchi kimeongezeka vile vile kutoka asilimia 114 hadi asilimia 128 kufikia mwaka huu. Hii inaonyesha kwamba Watanzania sasa tunazalisha chakula cha kutosha kwa matumizi ya ndani, lakini pia tuna ziada tunaweza tukapeleka hata nje ya nchi. Mafanikio yote haya ni matokeo ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali ya awamu ya sita. Tunataka tuhakikishe kwamba tunaboresha mazingira ya uzalishaji wa chakula na lishe hapa nchini ili kila mmoja apate huduma ya chakula. Serikali itaendelea kuwekeza katika kwa tija kwenye utafiti, teknolojia na thamani za mazao yenyewe kuhakikisha kwamba kila anayeshiriki kilimo, kila anayeshiriki uvuvi, kila anayeshiriki kwenye mifugo ananufaika na kazi hiyo anayoifanya. Lengo letu, chakula kiongezeke, tuondoe njaa, wananchi waishi wakiwa na lishe bora, wakiwa na afya njema, lakini wawe na kipato cha uhakika. Haya ndio malengo ya serikali yetu ya awamu ya sita. Serikali yenu ya awamu ya sita chini ya mwongozo wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo. Kwanza kuongeza bajeti yake, na imeshatoa zaidi ya bilioni 246 kutoka mwaka 2026 24 2021, na sasa bajeti yake ni shilingi trilioni 1.3. Ongezeko hili ni kubwa sana, limewezesha kuimarisha kwa utafiti wa kilimo, upatikanaji wa pembejeo bora, huduma za ugani na upanuzi wa miundombinu ya umwagiliaji kote kwenye mabonde hapa nchini. Niwashukuru pia wadau wa sekta binafsi wakiwemo wazalishaji wa pembejeo, viwanda vya usindikaji, taasisi za fedha, wajasiriamali wadogo ambao mnashiriki kamilifu katika kuongeza tija kwenye uzalishaji na kuhakikisha mazao yetu yanapata masoko yaliyo ya uhakika. Ushirikiano huu Kati ya serikali na sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, umewezesha wakulima wetu wengi kufikiwa na teknolojia za kisasa, mikopo nafuu na huduma za ugani zilizo bora zaidi. Nitoe mfano wa mkoa wa Tanga kwenye zao la mkonge ambalo lilishapotea. Tulifanya jitihada kuhamasisha, lakini tukaungwa mkono na marafiki zetu mataifa, mashirika ya kimataifa. Tumelirudisha zao la mkonge Tanga na limeanza kuleta manufaa zao hili. Tumeanza kuona nyuzi pia zinatengenezwa kutoka kwenye mkonge, magunia yatoka kwenye mkonge, lakini maji maji yake yanatumia kutengeneza madawa mbalimbali, lakini yale makapi ya mkonge ni mbolea tosha. Yote haya ni matokeo ya ushirikiano na sekta binafsi pamoja na mashirika ya kimataifa.